Asanti, asanti, ikarai nthi. Thank you very much. Asanti, asanti. Asanti sana. Thank you, please. Thank you. Asanti sana, mubarikiwe. God bless you. Thank you so, so much. Waziri wetu wa Public Service, Mheshimiwa Moses Kuria, rafiki yangu, ndugu yangu, the PS Gathecha ambaye amekuwa huku, Karemba, our women rep, Double N, the Speaker of the Embu County Assembly, Honorable Thiriko, the MCAs here present led by the area MCA, Mheshimiwa Edu, the County Assembly Clerk, Jim Kauma, all officers ambao wametoka kwa national government and county government, na wananchi watukufu wa Embu Runyenjes constituency, hamjambo? Yeye ciarerare, Bwana asifiwe. Asanti. God is good and all the time. Asanti sana, nimeshukuru sana hapa siku ya leo, na nataka kuomba msamaha waziri, nilikuwa nimekuambia utanipata hapa kwa kiwanja nikikugoja, lakini kazi ilikuwa mingi kwa ofisi. Lakini nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Kuria waziri, kwa sababu kwa mawaziri wote wa serikali kuu ya waziri ambaye umekuja Embu mara mingi kuliko wengine. Mpigieni makofi. Na leo Mheshimiwa Karemba, naona ni vizuri tupatie huyu rafiki yetu, ndugu yetu jina ya Kiembu, na nyinyi ndio mtaniambia ni jina gani mzuri ya yule mtu anashinda kuja kuwasalimia. Mugendi. Mugendi. Mwauga tumwite Mugendi. Kwoguo Mheshimiwa Moses Kuria, kuma umuthi ugetagwa Moses Kuria Mugendi kutoka kwa watu wa Embu, kwa sababu ya kuwa unatusalimia mara mingi na kuna mambo mingi sana tumefanya na wewe. Mheshimiwa Moses Kuria, sababu ya mimi kuja hapa siku ya leo ni kwamba serikali ya national na county ni kitu moja, kwa sababu watu wale tunafanyia huduma ni watu pamoja. Na pia hata kama mimi ni governor wa Embu County, sababu ya kuwa hapa ni kwamba mimi ndio chair wa UDA party, na ni jukumu langu kama chairman wa UDA party, the ruling party, kuja kusupport program zote ambazo zitakuwa zinatoka kwa Mheshimiwa William Ruto. And I want to take this opportunity to congratulate our area member of parliament, Mheshimiwa Karemba, kwa sababu najua vile amekuwa akisukumana mambo ya hii huduma, na alikuwa ananiambia vile inaendelea, na mimi nampatia support, na nikaongea pia na Kuria. And I want to thank you Mheshimiwa, kwa sababu najua constituency mingi zile zilikuwa zinangojea hii Huduma Center, lakini leo imefika hapa kwetu Runyenjes. And ukweli wa mambo ni kwamba hii huduma tulikuwa sisi wote Embu County yote tunaendanga huko Embu Town. And it is not easy Mheshimiwa Kuria, especially ukienda leo uambie kuja kesho ama kuja next week, ujue vile maneno imefika. Hiyo transport peke yake ni pesa mingi sana. Kwa hivyo umetuletea huduma karibu na sisi, tutaweza kupata ID, tutaweza kuregister company, na nataka kuchukua nafasi hii kuambia kina mama na vijana, please register company zenu ndio muweze kuja katika county government. 30% ya tenda zote za serikali ya Embu County zinaenda kwa company za kina mama na company za vijana. Na tuna vijana wengi na kina mama wengi wameweza kukuja Embu County na kampani zao. Tafadhali hiyo 30% ni yenu, kujeni niwapatie kazi, mfanyie wananchi wa Embu County. Pia Mheshimiwa Kuria, as I thank you kwa kufikiria vizuri mambo ya Embu County na hapa Runyenjes siku ya leo, Nataka kukuomba ufikirie pia kutupelekea hii Huduma Center mahali inaitwa Kiritiri na Siakago, so that also Mbeere sub-counties are well represented.